Rasmi kwa najaribu kusema kwamba Elimu Afrika ni taasisi binafsi ambayo inajishughulisha na shughuli zote za masuala ya elimu, na kwa sasa hivi tunafanya vipindi vya elimu. Niko na pacha yangu, naona mpiga picha wangu hapo, ni pacha yangu kabisa. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya IT na journalism, na mimi ni mwalimu kabisa.
Makofi kwa mapacha.
Kwa hiyo kama mwalimu na mwenzangu tukafikiri kwa kina kwamba kwa nini huwa walimu au elimu inasemwa na watu wasiokuwa walimu. Yaani imetokea watu mbalimbali wanasiasa na watu wengine kama hao na wanasayansi wanasema kwenye nyanja ambayo hawajui sana. Tukasema Elimu Afrika inabidi iwe platform ya watu wanaohusika na elimu wazungumze, wapate sehemu ya kuzungumza. Kwa tuna vision kubwa, lakini kabla ya kuenda ndani kuhusu Elimu Afrika, niseme tumewakaribisha marafiki zetu Prime Schools, tuliwaalika na wakapata mwaliko. Kwa hiyo nashukuru sana City Readers Club, Arusha Readers Club na klabu zote ambazo zilitualika sisi kama taasisi kuja kushirikiana na nyinyi kama wadau. Na sisi kweli katika hii siku ya UNESCO Literacy Day tuna furaha kubwa kuonekana tuna umuhimu wa kuwepo hapa. Kwa sasa hivi vipindi vyetu vya elimu tunavirusha kupitia mitandao ya kijamii. Ukiangalia Elimu Afrika kuanzia Instagram, Facebook, Twitter, blog pamoja na YouTube utatupata. Andika Elimu Afrika ya Kiswahili. Na pale kuna vipindi vya aina gani? Kwanza sisi tulianza kidogo mbali kufanya masuala ya teknolojia kuhusisha na elimu. Nadhani ukienda utavutiwa. Kwa mara ya kwanza Elimu Afrika imerusha kipindi ambacho viziwi walicheza muziki wa Diamond. Umeshawahi kuona? Sasa nenda pale kwenye YouTube utaona wa viziwi, watoto viziwi wa Meru Primary wanadansi, wanasikia ule muziki na wanacheza kwa mara ya kwanza kupitia Elimu Afrika. Kwa hiyo mtaona pale. Lakini tumetoa elimu mbalimbali sana kama elimu ya usalama barabarani. Labda nimuulize mwanafunzi hapo. Eti ukiwa barabarani unatakiwa utembee ukiwa upande gani? Mkono gani? Wewe? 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 Kushoto. Huyu hapa amepatia kulia. Kwa nini? Sawa, nadhani majibu yote wewe nenda angalia Elimu Afrika pale na kipindi kinachohusu usalama barabarani. Lazima ukae kulia wakati unatembea ili uonane au upishane na magari kwa mbele yako. Likitokea la kutokea pale uweze kujiokoa. Mengi mtaenda kuona kule. Lakini ni kweli wanafunzi hapa, mwalimu ameongea mambo mengi, lakini wanafunzi wamekosa ushauri na sawa, ushauri mzuri wa kupelekea wao kuamua hasa wanataka kufanya nini na wafanyie. Kwa hiyo kuna masuala ya consultancy pia. Kwa hiyo wadau wote wa elimu tumefurahi leo kuwepo wote pamoja hapa. Elimu Afrika ni platform kwa walimu, watu wote wenye kutoa elimu yoyote, kama ni ya mahusiano, ya elimu, ushauri na vitu vingine. Platform ipo na iko chini ya mwalimu mwenzenu, kwa sababu anasema mara nyingi eti nabii aheshimiwi kwa mbona mimi naheshimiwa hapa? Si dadi CRC wameniheshimu, Arusha Readers Club wameniheshimu. Jamani, sisi tunaheshimiana wa Tanzania. Na huu ndo wakati mwafaka wa kujua kwamba Tanzania itaendelezwa na Watanzania wenyewe, na ni wale wachache watakaojitoa kwa ajili ya Tanzania. Kwa nikukaribishe Mama Baba useme kidogo, alafu waje watoto wa Prime, kisha nimkaribishe mwenzangu, alafu nihitimishe baadaye. Karibu.
Kwa Mama Mbabazi.
Habari za mchana kwa wanaonizidi shikamoni, kwa wadogo zangu, habari za sasa hivi. Binafsi mimi ni mtaalamu wa sera na mitaala, kwa hiyo Hii taaluma ya ualimu naipenda sana kwa sababu ni sehemu ya mitaala na ni sehemu ya sera mbalimbali. Pamoja na hayo, mimi ni mwandishi, lakini vitabu vyangu vingi bado ni miswada. Kwa nini nimependa kuwa mwandishi na kwa nini nimefika hapa? Ni nafikiri ni kwa sababu ya waandishi waliotangulia. Kabla sijaenda huko, kwa nini ninaitwa majina haya ya utani ya Mama Mbabazi? Mimi huwa nacheza na minority, huwa sina mpango sana na majority. Kwa hiyo wale watu ambao wametengwa, wale watu ambao ni wachache, mimi ndio huwa nadili nao, kwa sababu mimi namwamini Mungu, kwa sababu Mungu naye alikuwa anadili na watu wachache, sio wengi. Alikuwa anaangalia kundi dogo ambalo labda kwa wale wanaofuatilia historia za theolojia watakuwa wanafahamu kuwa kundi ambalo lilikuwa linatengwa na nini, Mungu ndiye alikuwa anadili nao. Hata maandiko yangu mengi yanaenda hapo. Mimi nilikuwa nampenda sana, nawapenda sana waandishi wengi wa vitabu, ikiwemo mwasisi wa fasihi za Kitanzania Shaban Robert, yupo Chinua Achebe na wakina Wole Soyinka. Vitabu vyao vingi mimi nimevisoma na ninaendelea kuvisoma. Na sambamba na hayo, napenda sana, nimeshirikishwa sana na watu wa Elimu Afrika, wa ukiingia hata hiyo katika YouTube na Instagram, zipo clips ambazo ni tunaelezea mambo mbalimbali hasa ya mitaala yetu hapa Tanzania. Lakini nimefurahishwa na maadhimisho haya kwa sababu vile nilivyokuwa navisema, baadhi ya vitu nilivyokuwa navisema katika makala zetu hizo, na fikiri na hii ni mojawapo. Wazazi wengi wamekuwa wakiwatafutia vitabu watoto, lakini hawawapi nafasi watoto watafute vitabu wanavyovitaka, na hii ni tatizo. Na wazazi wengi wanaendelea katika mtindo huo kwa kuwalazimisha watoto wafanye vitu ambavyo wazazi wanataka, sio watoto wanavyotaka. Nafikia mtoto anahitimu kidato cha nne, mzazi ndiye anaanza kufikiria huyu tumpeleke wapi, sio mtoto mwenyewe anafikiria mimi niende wapi. Lakini unaweza ukaona tulipokosea, misingi inaanzia hapo kuwa hatuwapi nafasi ya watoto kuandaa mapema. Nimefurahi sana kusikia tuna clubs hizi za kusoma vitabu watoto wakiwa wadogo, lakini mimi nafikiri hazina kubwa ambayo imefichika, imefichwa katika vitabu na watu hawajajua kama hazina ile ipo pale. Tukiwajenga watoto wakasoma vitabu, na hasa katika huu ulimwengu wa kidijitali, nafikiri tutaenda mbali zaidi. Mwisho ila kwa umuhimu zaidi, mimi nafikiri zamani tulikuwa na mapinduzi ya viwanda, lakini tuna mapinduzi haya mapya ya dijitali. Unaweza ukaona mapinduzi haya ya kidijitali, mimi naweza nikayaita ni ya kimuujiza, kwa sababu mtu anaweza mwingine akatumia simu pasipo hata kujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo ni mapinduzi ya kimuujiza ambayo yanazidi hata yale mapinduzi ya viwanda. Asante sana baba.
Asante sana, asante sana. Makofi tafadhali. Hao ndio wadau wa elimu yenyewe.
Na sign language ni sawa na kusoma Kiingereza, kusoma Kijapani, kusoma Kifaransa. Kwa nini tusome Spanish au French or any other language alafu tuachane na hili?
Wapo watoto ambao ni viziwi wanakosa msaada. Tumefanya research ndogo hapo tu wilaya ya Longido, kuna ambao walikuwa wamefichwa, wengine wamepigwa wakionekana wana kiburi, kumbe mtoto amezaliwa ana matatizo ya masikio, yaani kwa maana ya kusikia. Wanaona kama ana kiburi, unamwambia lete nani safuria, anakuletea sahani, unamwambia lete nani, anakuletea ndoo. Kwa hiyo tukafikiri, tunatamani na tuna advocate tuweke haya masomo mawili, ethics, maadili, na cha pili ni sign language, iwe ni compulsory, mtu aweze kuwasiliana, ili hao watu akienda kwa daktari anaweza kuwasiliana naye, akienda mahakamani anawasiliana naye, akienda shuleni anawasiliana naye. Na haya ndio ambayo kwa kweli tumeanzia. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa, shemeji ananikumbusha kwamba Elimu Afrika inawakaribisha wote, yoyote mwenye kitu chochote kizuri. Tuna changamoto hizo chache za kiuchumi na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo tunatamani kuviweka vizuri ili tufikie hayo. Lakini tunawakaribisha wote kwenye ofisi zetu.
I was also here yesterday, and I thank Dr. Eliamani for the motto yesterday. My sons have enjoyed it. Yes, thank you. The one with
You know what I'm saying.
You know what I'm saying. That one. I'm very thankful for everyone out here. Thank you, Mama Sifa, for the presentation. You inspired me. You have made me passionate about the... Also, I wanted to tell you about the book I was reading. I was reading a book of Enriching the Potentials Within You. And the potential within us has to be connected with the relationship with God.
Wetu nao wanahitaji mambo kutoka kwetu. Nilikuwa nakumbuka siku moja nilikuwa natengeneza nasuka mpira. Kama watu wanajua ule mpira wa makaratasi. Nimewahi kumnunulia mtoto wangu, watoto wangu wawili wale, nimewahi kununulia mipira mingi hii ya Kichina. Kwa bahati mbaya wakija wakicheza tu dakika moja ikishatoboka wanaiacha. Lakini siku moja nikapoteza dakika chache kukaa nyumbani siku ya Jumapili. Nikamsukia, akaona kabisa nimechukua makaratasi nikaunganisha, nikasuka, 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 ikatokea mpira. Nikampa. Sasa ikawa ugomvi ndani ya nyumba. Ule akichukua mpira akienda nao nje, ule mdogo anachukua anarudi nao ndani, anauficha. Anacheza kidogo, akiniona ananiita, ananichukua, maana hawezi kuongea na mwaka mmoja na nusu, anashika mkono hivi analeta, mpira anapiga hivi. Kitu nilichogundua ni kwamba creativity hahitaji au innovation hahitaji tu kununua vitu kutoka nje. Tuwakumbushe hawa watoto kule tulikotoka. Elimu Afrika inafikiri kuhusu kwamba kama digitali, kama tutaelekea kwenye dunia digital, lazima kwanza tuwekeze kwenye maadili. We have to teach our students or children or kids ethics and mostly digital ethics. Tunaweza tukawapeleka kweli kwenye dunia ya teknolojia, lakini wasipokuwa na nidhamu njema, wasipoenda kupata yale mema, watajikuta wanaangalia vile ambavyo haviwasaidii. Kwa katika haya tulifikiri pia, na tuko kwenye mikakati mbalimbali. Dr. Eliamani tulikuwa naye juzi, tunazungumza na baadhi ya developers mbalimbali, tunatamani tuwatue, tuna kampeni ambayo itakuja, Eliamani atazindua, ya kutua mabegi, inaitwa Tua Mabegi. Tunatamani watoto wetu waachane na kubeba mabegi. Mtoto wa darasa la tatu sasa hivi anabeba begi, ukiona yeye mwenyewe anaanguka nalo. Sasa tunataka kuanzisha kampeni ya kutua mabegi ili tu mtoto awe anaingia na kitu kama hicho, awe anaingia na memory card, awe anaingia na vitu vichache vinne au vitano, ana vitu vinne au vitano kwenye kamalboro kanani kadogo tu hivi, anaingia darasani, anapata elimu bora, anawekewa. Na hiyo haitakuwa development ambayo tunataka ni kitu ambacho hakitamconnect yeye na dunia, inamconnect na elimu tu, education only. Wewe tuna hizo tablet ambao ni doctor tuna develop, nadhani tutaongea hata na iPhone na wengine ili tuweze kudevelop kitu kama hicho. Kwa hiyo tutatua mabegi na Elimu Afrika imedhamiria. Ndio maana ukienda pale kwetu leo tumekuja na vitu vichache vichache sana. Hiyo ni Mark 3, tuna Mark 4 zingine nyingi kwenye studio yetu. Tunajaribu kufikiri jinsi gani ya kumrahisishia mwanafunzi jinsi ya kusoma, na ndio maana tunatamani Wizara ya Elimu iwekeze upya kwenye somo la maadili. Mtoto akiwa shule ya msingi afundishwe maadili. Kwa hiyo akiwa darasani anajua mimi nafanya elimu peke yake. Baadaye akija huko mbele atajifunza vitu vingine.